Barabara, ahlan wa sahlan wa marahaba popote ulipo. Siku zote ukiona upepo ukisowera ni ishara ya majilio ya mvua ya vuli, na ukiona moshi ukifuka kutoka kwenye dohani, basi mhunzi wamezama kwenye koleo. Na kukaribisha kwa moyo mkunjufu, wanavyosema Waswahili kwamba mkatwende ndio wapatanao na udugu wa nazi hukutania chunguni. Namna unavyoona wageni wetu wamekwisha jipweteka kwenye makochi tayari kujadili, na leo hii tunaangazia ushairi. Hawa tulionao si wengine bali kwa mara ya kwanza tumebahatika kama mtende kukaa naye sako kwa bako, Malenga Mlezi, si mwingine bali Fibian Mdama. Salamu alaikum bibi.
Waalaikum salam.
Ni fahari tena gaya kuwa nawe kwa mara ya kwanza.
Hata mimi nashukuru kuwa hapa nanyi.
Naam, lakini si mara yako ya kwanza kuwa hewani. Nakumbuka umewahi gani na kukariri mashairi kadha wa kadha.
Naam.
Naam, karibu kwenye KUTV Mawimbi ya Lugha.
Shukran.
Naam, kisha ubavuni pako tunaye ndugu Peter Nyongesa, mwalimu wa New Light Christian Academy, ikiwa sijakosea.
Naam. Naam. Ni kweli.
Naam.
Nashukuru kwa kutupa nafasi tena, na leo hii ulivyosema tunaangazia ushairi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo wakae kitako.
Naam.
Naam.
Mtazamaji, hakuna mtu usio na usuli, kwa hivyo ukiniita Kaka Okello sitabaregeza. Kwa hivyo naomba tuanze moja kwa moja leo hii tukiwa tunaangazia ushairi tukiwa naye Malenga Mlezi, kwa hivyo mada itafana sana.
Naam.
Naomba tupate maana ya ushairi ama mashairi.
Uongozi ni vitendo, si fujo wala papara. Uchaguzi wanukia, tumpe anotujali.
Amejitoa mwalimu anitoe upumbavu, ondoa mara gawamu, mekumbatia werevu, methali umbo salamu, mitihani mie pevu, matokeo ya kikamu, meambulia pakavu.
Msinizuge kwa hela, kura yangu si inadi. Viongozi mna hila, ondoeni itikadi. Uchaguzi wanukia, tumpe anotujali.
Tuanze na wanasema kwamba ladies first.
Naam.
Naam.
Ushairi kwa jumla ni sanaa na ni utanzu ulio kwenye fasihi.
Naam. Naam.
Na hii sanaa inakuwa kwenye fasihi andishi na pia kwenye fasihi simulizi.
Naam.
Kwa hiyo ushairi ni sanaa. Naam.
Wanafunzi wengi huona ushairi ukiwa mgumu sana, na hususan kupata mada.
Naam.
Naomba sasa tuingie kwenye hivi vipengee. Je, mwanafunzi ama msomi wa shairi atawezaje kupata mada? Ama Malenga Mlezi, tuseme ukitunga shairi utafanya vipi ndipo upate mada?
Kwanza ikiwa ni mtunzi, hupata mada katika akili yake ndio akaweza kutunga. Lakini kuna wakati mwingine ukaona kitu ama ukakuwa na hisia fulani, moja kwa moja ukaanza kutunga. Alafu tena baadaye utaweka anwani. Kwa mfano nikitaka kumpatia mtu kitu ama nikitaka kumsia kitu, moja kwa moja nitakuwa nazungumza kuhusu wasia. Kwa hiyo anwani inajitokeza pale pale kulingana na misamiati inayotumika, na pia ikiwa huwezi kuangalia misamiati ama huna hujatambua katika hiyo misamiati kwa ile tungo, unaweza ukaangalia katika kibwagizo. Naam.
Kwamba msomi au mwanafunzi anaweza kuangazia kibwagizo kisha atapata mada ya shairi.
Kwa sababu kibwagizo pale kinarudia, kinasisitiza malengo ya msimulizi ama mshairi pale.
Naam. Naam.
Ndio.
Bwana Nyongesa, mwanafunzi atapata vipi mada ya shairi? Kwamba mashairi mengine wanafunzi wanashindwa kupata mada.
Naam,
Naam.
katika uzi ule ule, kando na kibwagizo, mwanafunzi katika ushairi kuna maneno ambayo yanakuwa yamesisitizwa, yamerejelewa sana. Kando na kibwagizo ambacho kinarudiwa, kuna maneno. Tuseme kwa mfano bahari ya Kikwamba, kuna neno ambalo linarejelewa sana. Kwa hivyo kwa nini wamesisitiza jambo fulani katika shairi? Kwa hivyo kule kusisitiza kutakupa namna ya kupata mada.
Naam.
Pia unaweza pata kuna katika shairi kuna ujumbe. Katika ushairi kuna ujumbe ambao yule ambaye ni mwandishi amelenga kwamba wale wanaopokea ujumbe waweze kupata. Kwa hivyo kwa mfano nikizungumzia kuhusu masuala ya migomo, kwa hivyo ule ujumbe wangu utazunguka katika migomo. Na ukitazama kwa mfano, ukitazama maudhui katika lile shairi itakuwa inazungumzia haswa migomo. Kwa hivyo mwanafunzi pia atapata mada kutokana na maudhui katika shairi, yale masuala ambayo yamesisitizwa.
Naam.
Naam.
Sasa naomba tuingie kwenye aina za mashairi. Je, kuna aina zipi za mashairi?
Labda nitangulize kwa kusema shairi ni mojawapo ya hizi tungo, na katika ndani ya shairi ambao ni bahari moja pale, kuna aina pale ndani.
Naam. Naam.
Na aina kama tunavyojua kuna aina ya mstari mmoja ambao ni fatahi, tathmina, ama wahdi, ama wahadi ukitaka, maana ni neno la Kiarabu kumaanisha moja.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kuna aina ya shairi la mstari mmoja tu ama mshororo mmoja.
Naam.
Ndio.
Na mwanzo kidogo kabisa katika aina kuna ile aina kuu. Mwanzo nilipoanza nikasema wale wana mapinduzi, wana mapokeo walipopokezana ushairi. Kwa hivyo kuna zile aina kuu, mashairi huru, mashairi ambayo hayafuati mitindo fulani, hayafuati arudhi. Arudhi ni zile sheria zinazofuatwa katika uandishi wa ushairi. Kwa hivyo zile arudhi ambazo zinafuatwa, wana mapinduzi walipinga kwamba sisi hatutafuata zile arudhi. Ukitazama mashairi kama ya kina Shaban Robert, wameandika mashairi kwa kufuata kwamba mradi ujumbe umefikia walengwa.
Naam.
Lakini wana mapokeo wanakuja wanasema sisi tutafuata arudhi. Kwa mfano beti zitasimama beti, mishororo kama ni 8 8, kama ni vina vya kati vina vya mwisho, mishororo kama ni minne samahani, kisha vina vya kati vya mwisho. Unaona zile sheria ambazo zinafuata. Kwa hivyo kuna aina kuu, na si swali ambalo watauliza pale, kwa maana ukipewa shairi mwanzo utaona kwamba hili ni shairi huru na hili ni shairi linafuata arudhi la arudhi.
Naam.
Kwa hivyo hilo silo ambalo watakuwa wameuliza. Wakiuliza swali la aina kwa mwanafunzi wa ambaye anafuata KNEC, swali la aina haswa utazingatia idadi ya mishororo. Idadi ya mishororo. Kwa mfano mshororo ukiwa moja, alivyosema Malenga, mshororo ukiwa mmoja basi na jina lake tathnia.
Naam.
Tathmina samahani. Ikiwa miwili tathnia, ikiwa mitatu tathlitha, minne tarbia, kama mishororo mitano takhmisa, kama sita tasdisa.
Naam.
Unaona? Hadi 10 utapata kuna ushuri ama ukumi walivyosema. Kwa hivyo ile ukiuza swali la aina ya shairi haswa mwanzo ukipewa shairi na haya maswala kwa mfano mwaka 2010 KCSE swali la ushairi kwa lazima.
Naam.
Kisha 2015 pia likawa la lazima. Kwa hivyo haya maswali yanakuja, na wakileta shairi mwanzo ukiangalia utapata kuona kwanza hili ni la aina gani, si lile ambalo utaulizwa. Kwa mfano ukiangalia utapata hili limefuata arudhi, kwa hivyo ni mashairi ya arudhi. Hili limefuata ni mashairi huru, kwamba wamepanga tu mradi ujumbe umefika. Kwa hivyo aina haswa mwanafunzi angalie idadi ya mishororo.
Sasa naomba tuingie kwenye dhamira katika ushairi.
Dhamira namna swali lilivyo, dhamira ni lengo tu.
Naam.
Kwamba mimi ninapokuja hapa studioni nina lengo lipi, nina dhamira gani, kwamba nikaweze kuwapasha wanafunzi, kupasha walimu na wale watazamaji ujumbe fulani. Kwa hivyo mwanzo ukimuuliza Malenga Mlezi anapoketi anaanza kutunga shairi, labda ameona migomo inaendelea sana, labda anaona masuala ya uchaguzi umefika, kwa hivyo nataka kuwahimiza Wakenya kwamba wazingatie amani. Kwa hivyo nitakuja chini niandike ushairi na lengo la wale walengwa au nafsi nenewa waweze kupata ujumbe wangu. Kwa hivyo dhamira yangu au lengo la mwandishi wa ushairi ni kwamba wale ambao anawaandikia wakaweze kupata ujumbe. Na niliposema mwanzo, hilo ndio lilikuwa haswa swala la wale wana mapinduzi. Walipokuwa wanapinga wanasema mbona tuanze kufuata sheria fulani katika uandishi wa ushairi? Si ushairi tunataka ujumbe ufike. Kwa hivyo tuandike tu maswala. Penda unapopenda unaendelea. Penda asokupenda usimpende. Unaona?
Naam.
Masuala kama yale, mradi tu ujumbe umefika.
Naam.
Unaona? Kwa hivyo dhamira ni lile lengo la mwandishi, lengo la mshairi.
Naam. Malenga Mlezi, maoni yako kuhusu dhamira ya mshairi?
Vile vile mwenzangu amesema dhamira ni lengo tu.
Naam.
Na dhamira nini? Natunga naweza kuwa na ujumbe fulani. Na dhamira ilenge kina nani hao? Kwa hiyo dhamira ni lengo.
Na mwanafunzi atafanyaje ndipo ajue kwamba hii ndio iliyokuwa dhamira ya Malenga Mlezi? Je, mwanafunzi atazingatia mambo yapi ndipo ajue kwamba kweli hii ndio dhamira yako? Kwa sababu huenda mwingine akasema dhamira yako ni kupata pesa.
Dhamira yangu kupata pesa?
Naam, mwanafunzi anaweza sema kwamba hiyo ndio dhamira ya mtunzi wa shairi hili. Je, atazingatia nini ndipo ajue kwamba hii ndio dhamira?
Hapana. Huwezi katika dhamira huwezi kusema mambo ya pesa hapa.
Naam, naam.
Maana yake huyu ni mtahiniwa anasoma utungo hapa naona.
Naam. Naam.
Kwa hiyo dhamira itakuwa ni mimi kwanza tukiangalia na anwani na akisoma.
Naam. Naam.
Labda nimpe mfano wa shairi la kwangu, mwanangu nakutakasa.
Naam.
Sasa unaona namwambia mwanangu lobasiri kakitako ni kwambe, nikwedhee yalojiri nitangulize maambe.
Naam. Naam.
Na hapa na kuadhiri yasiyotungu kama tembe.
Na kutakasa mwanangu na sikutambi adhabu. Sasa unaona katika huu utungo wote kibwagizo nimedumisha pale.
Naam. Naam.
Kwa hiyo nasisitiza hapa, namwambia mwanangu pengine ako katika ile hali ya kubalehe, na wanafunzi wakati hasa akiwa darasa la 8 ama akiingia kwenye sekondari huwa wanaathirika.
Naam.
Unaona? Kwa hiyo hapa nampa wasia. Kwa hiyo moja kwa moja, halafu kwenye ubeti namwambia hapa sasa wakwea sauti na kukoroma.
Naam.
Unaona? Maraha yanakuandama, umeingiwa na uzima. Moja kwa moja hapa nakuwa namdhamiria mwanangu ambaye ni wa kiume.
Naam. Naam.
Maana sidhani kama kuna mtoto wa kike sauti na mkoroma na macho yanamea.
Naam.
Kwa hiyo utungo wote ukisoma, msomaji ama msikilizaji ataelewa nalenga nini.
Naam. Naam. Mpenzi mtazamaji, kipindi hewani ni Mawimbi ya Lugha na hii unaitazama ni KUTV. Kwa sasa tunapiga tani saumu na nakuacha na kitengo cha mshairi. Endelea kutazama Mawimbi ya Lugha.
Naam, watazamaji, kadamnasi yenu ni Athmani Juma Khalif, tayari kwa karieni shairi lenye mada "Haya ni mapenzi gani yajikitayo kwa pesa". Karibuni tunomane sote sako kwa bako hadi tamati ya kipindi. Mwanakwetu, ninadhani utafurahi. Nalifurusha shairi lipae hadi mbinguni, vijana na wauliza swali la kiufahari. Siabuni ni ya kweli, nikizidi samahani, haya ni mapenzi gani yajikitayo kwa pesa? Meona yakitendeka na kweli yanituyuri, kasema nitayanena kwa lugha ya kishairi. Kikomo yaje kufika baada ya kufikiri, haya ni mapenzi gani yajikitayo kwa pesa? Mapenzi leo uendani yajikita kwa dinari, kiwa nazo mfukoni kwa vipusa ujohari. Sura yako kiwa nyani, jua kwao una heri. Haya ni mapenzi gani yajikitayo kwa pesa? Mavazi ni minisketi fupi fupi mapajani, tampata meketi majiani kwa makini. Kangojea mariketi ili kupata mapeni. Haya ni mapenzi gani yajikitayo kwa pesa? Kwako pesa zikiisha, vimada watatoroka, mapenzi tatamatisha, kwingine watatembea, watakuja kukutisha, mkono kiwafungia. Haya ni mapenzi gani yajikitayo kwa pesa? Nani alowaambia mapenzi ni darahimu? Vijana na walilia, naona mna wazimu, na waomba palilia, mapenzi yanayodumu. Haya ni mapenzi gani yajikitayo kwa pesa? Ya mgambo ikilia, mwelewe kuna jambo, wakati hutulia, msije kuwa makombo. Rekebisheni twabia, kuwa nadhifu kwa umbo. Haya ni mapenzi gani yajikitayo kwa pesa? Wasichana na wakanya, wanaume si mabenki, ninataka kuwaonya msijepatwa na dhiki. Wajuzi mkijifanya kwenye pendo la miliki, haya ni mapenzi gani yajikitayo kwa pesa? Kaditamani nafika kwa hayo naloyanena, kama mmekasirika samahani na wataka, msije kukasirika mbio mje nitandika. Haya ni mapenzi gani yajikitayo kwa pesa? Shukran.